Mimi ni shabiki binafsi wa Augustine Okrah na haikatazwi kuwa shabiki hata ukiwa mchambuzi, umeona eh? Kwa mwisho wa siku kwangu mimi kuondoka kwake kumenisikitisha. Kwanza niliamini ni mchezaji ambaye ana talent kubwa sana, na sote tunajua tangu yuko klabu yake Cham United kutoka Ghana alionyesha kiwango kizuri sana, na hata alivyoanza season yake ya kwanza hapa Simba Sports Club alianza vizuri sana. Unaona mchezaji ambaye alikuwa na skills, ni aina ya wachezaji ambao Simba walikuwa wanawahitaji, umeona, kwa sababu ya uwezo wake mkubwa sana ya kuwadawa wanandi wapinzani, lakini vile vile ni mzuri sana technically, tuseme ni gifted, ana uwezo mzuri kwenye 1v1 na ana uwezo mzuri wa kutumia nafasi, kwa maana ya ni pocha, ana uwezo mzuri wa kuscore. Kwa hiyo niliamini anaweza akaifanyia Simba makubwa sana, lakini nafikiri Simba Sports Club walichoshwa na mwenendo wa tabia zake. Ya kutokana na talent na uwezo mkubwa wa kwenye 1v1, niliamini Simba Sports Club wamepata mtu sahihi, kwa sababu ikumbukwe aliumia Hassan Dilunga, lakini vile vile kwenye wings walikuwa na Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji muda zaidi kuprove kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia. So far ni wachezaji ambao wana talent, lakini sikuamini kama wanaweza kuifikisha Simba pale ambapo inataka kufika, kwa maana finali ya CAF Champions League na kuweza kuchukua ubingwa, lakini vile vile Confederation Cup ikiwa Simba wataenda kushiriki yale mashindano ya CAF, lakini vile vile ubingwa wa ndani. Ni wachezaji ambao wana talent. Mimi niliamini Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda hawawezi kuifikisha Simba pale ambapo wanapostahili. Kwa hiyo na ndio maana wakaenda kumtafuta mchezaji ambaye amekamilika, ana experience ya kutosha, kwa sababu ashapita Al Hilal ya Sudan, sote tunafahamu, katika kiwango bora sana, lakini vile vile kaishawahi kuitwa timu ya taifa ya Ghana. Profile yake tu inajieleza kwa maana ya kwamba ni bora kiasi gani. Kwa hiyo niliamini atakuja kuisaidia Simba Sports Club, na kweli alianza vizuri. Shida ni tabia zake za nje ya uwanja. Tabia zake ndizo zilizofanya Simba Sports Club kuweza kumwacha mchezaji huyu. Of course kulikuwa kuna tetesi kwamba kwa sababu hatukuwahi kuthibitisha hilo, alikuwa ana majeraha na kadhalika, lakini kwangu mimi naamini kwa asilimia kubwa Augustine Okrah ameondoka Simba Sports Club kwa sababu ya tabia zake za nje ya uwanja, na ndizo zimemfanya kiwango chake kushuka kiukweli. Hapa katikati baada ya kupata nafasi chini ya mwalimu Nandi Robertinho pamoja na Mgunda, alikuwa hapambani na kuonyesha kile kiwango alichokuwa nacho tangu awali. Huo ndio ukweli.
Lakini kwa upande wa Simba wanahitaji mchezaji wa aina gani? Maana usio na Makabi Lilepo.
Yes. Makabi Lilepo ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji ambaye kiuhalisia ana experience, umeona, na kashapita vilabu vikubwa. Kama kweli Simba wanahusishwa naye na kama watampata, ni perfect replacement kwa Augustine Okrah. Kwanza kabisa profile yake inajieleza. Al Hilal anapotoka kule sio sehemu ambapo wanaweza kaenda wachezaji tu wa kawaida, kwa sababu kwanza ukiangalia profile ya Al Hilal ni profile ambayo walikuwa wanataka waanze tena kurudi kwenye ule utawala wao, kwa maana ya kwamba kuja kucompete kwenye level kubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na ndio maana unaona walikuwa wanaita wakina Makabi Lilepo mkubwa Afrika kuja kurudisha ule utawala wao ambao ulipotea kwenye mashindano haya ya Afrika na kuweza at least kuja kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kwa mimi Makabi Lilepo ni mchezaji sahihi, kwa sababu kwanza ana talent kubwa sana, ana experience ya kutosha, lakini vile vile Simba Sports Club wanahitaji winga na mchezaji wa aina ya kaliba ya Makabi Lilepo, kwa sababu hahitaji kudhihirisha mara mbili mara tatu, au hahitaji kumsubiri mpaka akue afikie sehemu fulani. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuja kwenye kikosi na mkamtumia na akadeliver kile ambacho mlikuwa mnakihitaji, kwa sababu ukiangalia sehemu zote alizopita kadeliver, kaonyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana, na kizuri zaidi ni mchezaji ambaye anaitwa hata kwenye timu ya taifa. So Simba Sports Club kama atafanya replacement ya Augustine Okrah kwa Makabi Lilepo, watakuwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa swala la kusajili ni lingine na kuja hapa Tanzania, lakini issue ya kuja hapa na kuja kufanikiwa hiyo inabaki sasa uwanjani. Tusubiri tuangalie kama atamsajili akaja hapa akacheza akaonyesha kiwango kizuri akafanikiwa, sawa. Akifeli, hayo ndio matokeo ya mpira.
Wewe unaamini Simba wanaweza kufanikiwa kumleta kwa chati ya mahitaji yao ya karibuni alivyokuwa wanafanikiwa makufeli kwenye usajili?
Ni ngumu kwa sababu wakati nandi Makabi Lilepo anatolewa Kongo, Al Hilal walimchukua kwa bilioni 1 plus. Sasa bajeti ya vilabu vyetu hapa Tanzania Umeona msimu huu tu tumesikia hapo kwenye wakati mkutano mkuu wa Simba, umeona wakati mkutano mkuu wa Simba pale JK Nyerere kwamba thamani ya usajili ambao wanafanya Simba kwa maana ya budget ile ilikuwa ni bilioni 1. Sasa kama budget ni bilioni 1 na aina ya mchezaji unayemtaka sokoni thamani yake mchezaji tu mmoja ni bilioni 1. Je, kuna uwezekano wa kuhandle hiyo situation? Kwangu mimi nafikiri ni ngumu, lakini sio kwamba haiwezekani. Yaani ni ngumu lakini inawezekana, kwa sababu aina ya mtu ambaye amefanya uwekezaji kwa Simba Sports Club kwa maana ya Mo Dewji ana huo uwezo wa kwenda kuwekeza na kuwapa Simba kiasi hicho cha fedha na kuweza kumleta mchezaji huo. Kwa hiyo ni mwekezaji yeye kuamua na Simba Sports Club wao kuamua kutaka kumleta. Ila kama wataendelea na ubahili ambao walikuwa nao, watashindwa kuweka fedha nyingi kwa ajili ya kumleta huyu mchezaji, isiobvious watafeli, lakini sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Mimi naamini hilo swala.
Kwa kumalizia, kwenye idara ya winga ni Makabi Lilepo kama Simba wanamleta ama kuna wanapaswa waongeze wengine na wachezaji wa aina gani, hata kama sipotaja kwa majina?
Ya kwangu mimi ukiacha winga mmoja, umeona Simba Sports Club walikuwa wanahitaji winga mmoja kwa sababu tayari wana mawinga wengine. Naamini wana uwezo pia wa kuacha, kwa sababu hatujasikia kama wamemwacha Peter Banda, hatujasikia pia kama Pape Ousmane Sakho ataachwa, ataondoka, hatujasikia.
Ingawa Peter Banda kafuta picha zote kwenye ukurasa wake, ile hajaondoa neno Simba.
Ya, kabisa kabisa. Hajaondoa neno Simba, kwa hiyo hatujui, inawezekana labda amefanya vile kibiashara, huwezi kujua, labda kuna kitu, labda anatengeneza attention, umeona. Ila kuna uwezekano mkubwa Simba Sports Club akaachana naye. Lakini Pape Ousmane Sakho yupo, ana uwezo mzuri wa kucheza kama winga. Lakini ukiacha hivyo pia sehemu nyingine ambayo nafikiri Simba Sports Club wanahitaji kuimarisha zaidi ni eneo la kiungo mkabaji. Wamemleta Sawadogo, lakini Sawadogo hatoshi Simba Sports Club, sio kwa sababu hana kiwango. Mimi naamini kwa sababu Simba Sports Club hawahitaji muda wa kumsubiria Ismail Sawadogo kwa sababu ya kile ambacho kilichotokea kwenye karia yake. Aliumia kwa muda mrefu na mwisho wa siku ile fitness level ikaondoka. So Simba kumsubiria mpaka aje again ile fitness level itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo anahitaji mchezaji ambaye kuna uwezekano wa kwenda akamchukua akaja moja kwa moja akaingia kwenye kikosi. Na sehemu nyingine nafikiri ambayo Simba anapaswa kuboresha zaidi ni eneo la goalkeeping. Umeona eh? Ukiacha Ali Salum, Manula tumesikia ameumia, anaweza akakosekana karibu msimu unaokuja, nusu msimu. Kwa hiyo anahitaji kipa ambaye ana uwezo mkubwa mwenye level ya kimataifa, ambaye ana uwezo wa kukaa pale langoni na akaisaidia Simba kufikia malengo yao, mwenye footwork nzuri, ambaye ana uwezo kuhimili na kucheza mpira wa kisasa.